Bismillahi rrahmani rrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu wasallam alayhi, tunaendelea na darsa hii ya kusoma historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na maudhui tunayoendelea nayo ni maudhui inayosema Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam huwa qudwatul muslim, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kiigizo pekee cha Muislamu. Muislamu anapoishi katika haya maisha anatakiwa ajichukulie kuwa yeye kama balozi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hilo litatimia pale Muislamu huyu atakapokuwa maisha yake anayoyaishi yanamathilisha maisha aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huku kuishi katika mfumo wa maisha aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kunaitwa alqudwa, kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili ni katika jumla ya mambo ambayo wanachuoni wanayahimiza sana. Ukisoma kauli za wanachuoni katika tafsiri ya aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Aya hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusudia kutufundisha na kutueleza kwamba nyinyi Waislamu katika mfumo wa maisha yenu hapa ulimwenguni hamna mahala ambapo mnahitajika kuiga na kufuata mwenendo isipokuwa mahala hapo ni kupitia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili litafanyika pindipo mtu atakuwa katika moyo wake ana sifa mbili. Kwanza ni sifa ya kumtegemea au kumtaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba utakutana naye siku ya Kiyama. Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Sifa hii itatimia pindipo mwanadamu huyu atakuwa na sifa ya kutarajia kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini kwamba kutakuwa na siku ya mwisho ambayo matendo ya mwanadamu yatapimwa katika mizani ili aweze kulipwa malipo yaliyo sahihi. Sasa katika tafsiri za wanachuoni kuhusiana na hii aya walisema alqudwa laha daurun adhimun wa muhimun fi hayati alafrad waljamaat, kwamba kuiga maisha, kuiga mtu, kuiga taratibu, kuiga mifumo, laha atharun muhimun fi hayati alafrad waljamaat, kuna athari kubwa na muhimu sana katika maisha ya mtu mmoja mmoja na maisha ya kikundi. Tunapoamua kama jamii ya Kiislamu maisha yetu, mienendo yetu ifanane na maisha na mienendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni nafasi kubwa sana. Hii maana yake itatutofautisha sisi na wasiokuwa sisi. Sisi tutakapokuwa tukiishi kwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake mienendo yetu itakuwa ya kitofauti, itakayotofautiana na watu wengi waliopo katika ulimwengu, na itafanana na maisha sahihi aliyoyafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Na wanasema wanachuoni, wa hiya ahadu almuathirati alasasiyati fi masari hayati nnas, na kuiga chachu yake ni kubwa sana Kuna chachu kubwa ya kuathiri maisha na mienendo ya watu wengine. Tunajua ulimwengu unategemea sana kuona. Wanadamu wanasoma sana katika kuona, na mwanadamu anachokiona kikiwa kizuri, kikiwa sahihi, huwa anashawishika sana kufanya na kutenda mfano wa kile alichokiona kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ili tuweze kuubadili ulimwengu, kuupeleka katika maisha bora aliyoyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lazima tuwe na alqudwa, uigaji ambao tumesema uigaji huo ni lazima uwe ule wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mantiki hiyo ndio maana katika historia ya Mtume hii sallallahu alaihi wasallam tunaisoma, tukaona lazima kuwe na maudhui inayosema alqudwatu annabawiya, kumuiga Mtume Muhammad sallallahu wasallam alaihi. Kuna mambo mengi sana ya kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huko nyuma tumesoma vitu vitano. Leo tunasoma kitu cha sita ambacho kinaitwa al-adala, kumuiga Mtume katika uadilifu. Itambulike kuwa alislamu dinul adala, Uislamu ni dini ya uadilifu. Wa ummatul islam hiya ummatu alhaqi wal adl, na umma huu wa Kiislamu ni umma uliotambulishwa na kutangazwa kwamba ni umma wa kutenda haki na uadilifu. Na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtume mwadilifu aliyeyaendesha maisha yake katika mienendo ya kiadilifu kila pale ambapo alisimama akatenda, akaeleza, akafundisha, alijijenga na kujisimika katika msingi wa uadilifu. Kwa nini? Uadilifu una faida nyingi sana katika jamii, una faida nyingi sana katika familia, una faida nyingi sana katika ulimwengu. Wanasema wanachuoni, al-adalatu bil-adalati tuhsalu au tahsulu tumaninatu fi nufus. Uadilifu unapopatikana katika jamii, katika nchi, katika ulimwengu, katika familia, kitu cha kwanza unachokiweka uadilifu katika jamii ni kutengeneza utulivu katika nafsi za watu. Kwa hiyo kiongozi anapokuwa mwadilifu, au baba katika familia anapokuwa mwadilifu, au mwalimu katika shule anapokuwa mwadilifu, mkurugenzi katika shirika au kampuni anapokuwa mwadilifu, maana yake anapeleka na kuusambaza utulivu wa nafsi za wote wale anaowasimamia. Lakini pia yashuru nnasu bilistiqrar, watu pia wanapokuwa katika utawala wa uadilifu, utawala unaotenda haki, wanapokuwa chini ya kiongozi mwadilifu, kiongozi anayetenda haki, watu wote huwa wanajihisi wana uhuru wa kutosha katika mamlaka inayowasimamia. Kwa hiyo yoyote ambaye anakwazwa na jambo, akiwa amesimama mbele ya kiongozi wake ambaye ni mwadilifu, anasimama akiwa na yakini kabisa kwamba hapa natendewa haki na napatiwa kile ninachokistahiki. Kwa mantiki hiyo, umoja, mshikamano, masikilizano, uaminifu unakuwa wa kiwango kikubwa sana katika eneo linalosimamiwa na kuendeshwa kwa uadilifu. Lakini pia uadilifu unakuwa ni nyenzo ya kumaliza changamoto na matatizo ya kijamii. Matatizo ya kijamii yanaweza kuisha kwa urahisi zaidi, yanaweza kupata ufumbuzi wa kudumu, yanaondoa matatizo ya kijamii. Panapokuwa na uadilifu, matatizo ya kijamii yanapotatuliwa, Kunakuwa hakuna masikitiko kwa sababu aliyeenda kuyasimamia ana sifa ya uadilifu. Na hili ndilo alilokuwa nalo Mtume Muhammad sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo tunapoishi katika jamii yetu, tuishi kwa kutazama kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa waadilifu. Ndio maana tukasema katika pointi ya kwanza kwenye malzama hii kuwa fuata haki daima, hukumu kwa uadilifu daima, hata kama ni juu yako au wazazi wako au jamaa zako wa karibu. Uislamu haijalishi nani anayemsimamia. Unapokuwa mwadilifu mbele yako akae Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kwamba hiki ninachokiamua, hiki ninachokitenda, sina lengo la kumridhisha yoyote katika waliopo mbele yangu, na lengo la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na nitalifanya jambo hili kwa uadilifu. Mwanadamu anapofanya hivi au kiongozi anapofanya hivi, kwanza anafungua milango ya riziki katika familia yake, kama ni uadilifu unatendwa katika ngazi ya familia. Lakini kama uadilifu unatendwa katika ngazi ya dola, basi kiongozi kwa kutekeleza uadilifu anakuwa amefungua milango ya riziki katika taifa lake analoliongoza. Anasema al-Imam Wahb ibn Munabbih rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema al-adlu sababun fi husuli al-khairi wal barakat, uadilifu ni sababu ya watu kupata kheri na baraka. Kama anna dhulma wal-jawr sababun fi naqsi al-khairi wal barakat, kama ambavyo ukiukwaji wa haki, dhulma huwa ni sababu ya kuondoshewa kheri na kupunguziwa baraka katika mambo mbalimbali. Ndio maana wakasema wanachuoni, idha hamma alwaliyu biladli adkhala Allahu albarakati fi ahli mamlakatihi, mtawala au kiongozi anapokusudia kufanya uadilifu katika nchi yake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huingiza baraka katika watu walio katika mamlaka yake wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huingiza baraka katika uongozi wao, na baraka hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipeleka katika masoko, ataipeleka katika mashamba, ataipeleka katika maofisi, ili mradi kutakuwa na utulivu wa kutosha na kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekitia baraka na kheri zake. Ndio maana tunasema katika nukta ya pili, ukipewa majukumu fulani isipelekee uadui wako na mtu ikawa ni sababu ya kumdhulumu au kupunguza haki yake. Uadilifu una uwanja mpana sana. Hautazami kwenye kutekeleza uadilifu mahusiano kati yako wewe na yule aliyekuja kudai haki mbele yako. Mwadilifu hatazami wala habebi historia ya maisha yako na yake kuwa ni sababu ya kutokutenda haki mbele ya maamuzi. Na hili Allah Subhanahu wa Ta'ala analisema katika Suratul Maida aya ya 8, wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum fi sabilillahi an tuqsitu ilayhim an ta'dilu wa tuqsitu ilayhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika aya hiyo ya 8 kwamba wala kisiwapelekee wala usiwasababishie uadui uliopo kati yenu nyinyi Waislamu na Makuraishi waliokuwa wakiwatendea mabaya huko nyuma, uadui ule, vitimbi vile walivyowafanyia, matatizo yale waliowasababishia, yasiwapelekee nyinyi kutokutenda haki na uadilifu katika maamuzi yenu. Kwa hiyo uadilifu, mtu anatakiwa tu awe mwadilifu pale anapopewa mamlaka ya hukumu au anapopewa nafasi ya uongozi, na anapoenda kuhukumu anatakiwa awe mwadilifu moja kwa moja bila ya kutatizwa na mahusiano ya nyuma kati yako na unayemhukumu. Kwa hiyo hiki kipengele ni kikubwa ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza, na si kama Waislamu tunatakiwa kumwiga Mtume katika kutekeleza uadilifu katika wale tunaowasimamia na kuwaongoza. Nafasi ya tatu au kipengele cha tatu na cha nne vyote vinahimiza usimdhulumu mtu. Chengine kinasema muigize Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa balozi mwema, mwakilishi mwema wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila pale unapoaminiwa, unapopewa jukumu la kuhukumu, basi mmathilishe Mtume na waoneshe watu kwamba Mtume amekufundisha kuwa mwadilifu. Sehemu ya saba katika maudhui hii inaitwa alhilm, upole. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mpole, na upole wanasema wanachuoni huwa alafwu amman asaa ilayka ma'a alqudrati ala alintiqam. Upole maana yake ni sifa anayoivaa mwanadamu inayomwezesha kusamehe kwa kila aliyemtendea ubaya, pamoja na kwamba anao wakati huo nguvu ya kuweza kulipiza au kutoa maamuzi. Yaani unahusiana na mtu ambaye yuko chini yako kimamlaka. Mathalan, wewe ni mkurugenzi, mtu akakiuka taratibu za kikazi au akakukosea, unayo nafasi ya kumhukumu kumfukuza kazi, unayo nafasi ya kumhukumu kumpunguzia posho au kumfanyia jambo lolote ambalo lipo kwa mujibu wa taratibu na muongozo. Lakini ukaingiwa na sifa hii ya upole, ukasema nimekusamehe. Hii ni sifa kubwa sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka sisi Waislamu tuwe na sifa ya namna hii. Ukitazama katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia namba 1, namba 2 na namba 3, utaona namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi katika misingi ya upole na usamehevu. Nukta ya kwanza inatuelekeza kuwa mpole kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole na anapenda upole na anatoa matokeo chanya pale upole unapotumika, kinyume na matokeo mengine pale upole unapoondoshwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi katika falsafa hii na nadharia hii kwamba aishi na watu kwa upole bila ya kulipiza visasi isipokuwa pale panapostahiki. Ukitizama katika historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuta mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kukopa kitu kwa Myahudi. Wakakubaliana katika mkopo wao marejesho baada ya muda fulani. Kabla muda ule haujafika wa makubaliano ya mkopo, mathalan mmekopeshana leo tarehe 15 mwezi wa 4, mmekubaliana marejesho yatakuwa tarehe 15 mwezi wa 7. Haujafika mwezi wa 7, ndo kwanza mpo mwezi wa 6 wa 5, huyu Yahudi anakuja anakufanyia fujo, fa aghlada alaihi, anatoa maneno machafu mbele ya watu, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno mabaya, antum banu Hashim qaumun mutil, kwamba nyinyi ni watu madhuluma, nyinyi ni watu ambao mkikopeshwa hamlipi, nyinyi ni watu wababaishaji sana, maneno ambayo hayakuwa ya busara wala hikma mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia alikuwa akiyasema mbele ya watu. Fahamma bihi ashabuhu sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Mtume wakatamani kumvamia na kumpiga yule Yahudi kwa sababu wanajua deni hilo halijafika wakati wake wa kulipwa kwa mujibu wa makubaliano.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaona masahaba wamekasirishwa na wanataka kwenda kumpiga yule mtu, faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, da'uhu fa inna lisahibil haqqi maqala, mwacheni msimfanye chochote, mwenye haki huwa na nafasi ya kusema sema, huyu ana haki yake kwangu, mwacheni kwa alichokisema, amesema kwa sababu ana haki. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, a'tuhu sinnan mithla sinnihi, nendeni mkamtafutie, mumpatie mbuzi au ng'ombe au ngamia mfano wa ngamia aliyetupatia sisi. Ilikuwa ni mabadilishano kwamba na kwa zima mbuzi huyu ng'ombe ambaye mkubwa sasa ameshakuwa kuwa mkubwa, kuwazima ng'ombe utamrudisha baada ya miezi mitatu ng'ombe, sawa. Sasa haijafika huo muda, amekuja kufanya fujo. Mtume sasa, mwacheni, msimpige, mtafutieni ng'ombe mfano wa yule ng'ombe wake. Masahaba wakaondoka wakaenda kumtafutia ng'ombe mfano wa yule. Hakuwa ng'ombe mkubwa, alikuwa ni ng'ombe wa wastani. Kwa wakati ule masahaba hawakumpata ng'ombe wa kimo kama kile. Ng'ombe waliowakuta wote ni wakubwa. Wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, la najid illa ma huwa afdal min sinni, hatuoni isipokuwa tunakuta ng'ombe waliopo huku wote ni wakubwa kuliko ni yule ng'ombe wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, a'tuhu fa inna min khiyarikum ahsanukum qada, mpatieni huyo huyo mkubwa, kwa sababu mbora wenu ni yule mbora ambaye anapopewa au kukopeshwa, ahsanukum qadaan, anaenda kulipa vizuri zaidi. Kwamba amepewa hivi lakini analipwa kizuri zaidi. Kwa hiyo ukitizama katika hii maudhui na huu mfano, unamkuta Mtume alikuwa ni mwingi wa kusamehe, wala si mtu wa kulipuka na kuhukumu pale ambapo amekerwa. Nukta ya pili katika upole, malzama yetu inaeleza jihadhari na kutumia nguvu na ukali juu ya watu wako wa karibu au watu wako wa mbali. Ukali sio jambo zuri sana. Ukali sio sifa inayomfanya mtu awe karibu na watu, ni sifa inayomweka mtu mbali na jamii. Muislamu una jukumu la kuwa karibu na watu ili uweze kuwashawishi na kuwafikishia ujumbe mtukufu wa Uislamu. Sasa ukiwa mkali, ukali unakuweka mbali na watu, hivyo unakosa fursa ya kuwafikishia watu message ya Uislamu, ambapo kufanya hivyo ni athar katika jamii, lakini pia ni athar katika imani na dini yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika hadithi iliyo sahihi, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wala yunza'u min shay'in illa shanahu. Hadithi hii ambayo anaipokea Imam Muslim, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema upole hauwekwi katika eneo lolote isipokuwa upole utalipamba eneo hilo. Yaani hamna mahala ambapo utajivika sifa ya upole isipokuwa eneo hilo litakuwa lenye furaha, lenye utulivu, lenye masikilizano, linalojaa utiifu kwa yule ambaye amejipamba na sifa ya upole. Lakini pale ambapo upole utaondoka, badala yake ukaingia ukorofi, ukaingia ukali, ukaingia ubabe, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukali huo, ubabe huo, ukorofi huo utaenda kuchafua mandhari, utulivu, Masikilizano katika hilo eneo. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi kuwa na hilo. Ndio maana tukasema katika nukta ya tatu, muige Mtume sallallahu alaihi wasallam na utembeze au utangaze tabia yako na miamala yako kwa familia yako na watu wako, iwe inapambwa kwa sifa ya upole. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni katika wale wenye sifa ya upole. Nukta ya nane katika kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nukta ya subra, as-sabr, subira. Subira ni nyenzo muhimu sana katika utulivu na amani, masikilizano katika ngazi ya familia, ngazi ya taasisi, ngazi ya kitaifa, kadhalika kimataifa. Mwanadamu ambaye anakuwa na sifa ya subira, ambayo hii ilikuwa ni sifa kubwa sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwasa mahala pengi katika Qur'an. Wasbir ala ma yaqulun, wasbir ala ma asabak. Hizi ni aya Mwenyezi Mungu anamwagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na subira katika yote wanayoyasema. Aliitwa mwenda wazimu, ameitwa mchawi, akakashifiwa, akatukanwa, akafanyiwa mengi tu, lakini Mtume anaagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasbir ala ma yaqulun, kuwa na subira juu ya yote unayoyasema. Wasbir ala ma asabak, kila kinachokupata kuwa na subira nacho, vumilia. Sasa subira ndiyo inayoenda kutengeneza utulivu katika maisha ya familia. Yaani baba anapokuwa hana subira au mama anapokuwa hana subira, maana yake kwamba huyu baba ataoa na kuacha wake wengi sana, kwa sababu kila mwanamke atamkera, atamkosea, na yeye hana subira, atamwacha. Au mwanamke anapokuwa hana subira katika maisha yake ya familia, kila anapokerwa na mwanamume anadai talaka, anaachika, anaenda ataolewa tena, atadai talaka, ataachika, ataolewa. Itakuwa maisha yake yako katika sura namna hiyo. Kisa ni kukosa subira. Subira inahitajika katika taasisi, inahitajika katika uendeshaji wa nchi, lakini pia mahusiano kati ya dola na dola nyingine. Ikiwa rais wa huko hana subira na rais wa huko hana subira, maana yake wataingia katika machafuko na vita kati yao. Kwa hiyo subira ukiitazama lilikuwa ni jambo kubwa kabisa lenye athari chanya katika mustakbal wa familia, taasisi na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni mfano mwema katika subira. Ukimtazama unamkuta alikuwa na subira ya kiasi cha kutosha sana. Alikuwa sallallahu alaihi wasallam anawasubiria na kuonyesha ustahimilivu wa mushrikina katika ardhi ya Makka. Ukitazama katika historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utakumbana na matukio au visa vinavyoonyesha subira yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa munafikina katika ardhi ya Madina. Ukitazama katika mwenendo mzima wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam unamkuta anakumbana na changamoto nyingi za kifamilia, changamoto nyingi za kikazi ya da'wa, changamoto nyingi za kimaisha. Katika ngazi ya familia, Mtume sallallahu alaihi wasallam utamkuta na kumuona sabruhu ala faqdi alawlad wal ahibba. Unaona namna gani alivyokuwa na subra pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuonja kwa kumpa mitihani ya kufiwa na watoto wake, kufiwa na wapenzi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujalia kumwachia mtoto wa kiume akawa na umri mkubwa walau wa miaka 5. Abdallah amekufa akiwa kidogodogo, Ibrahim amekufa akiwa mtoto mdogo mdogo, Qasim amekufa akiwa mdogo.
Lakini misiba yote hii hamna mahala ukamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amerosoka, amelalamika, ametupa tuhuma kwa Mwenyezi Mungu, amejihisi asiyekuwa na bahati. Hamna. Kila linalotokea anasema lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta, lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadh, wala naqulu illa ma yurdi rabbina inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa inna bifiraqika ya Ibrahim la mahzunun. Mwenyezi Mungu ni haki yake alichokichukua, yeye ndiye aliyetupa. Hatuwezi kusema isipokuwa lile linalomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sote ni wa Allah na kwake tutarejea. Na mwisho anasema hakika kutengana na wewe, hakika kwa kifo chako ewe Ibrahim, sisi ni wenye huzuni kubwa. Hamna alichokizungumza chochote ambacho kinateteresha subira yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia unakuta katika historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwaka mmoja kabla ya tukio la Isra na Mi'raj, kabla ya kuhama kutoka Makka kwenda Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam unakuta anapatwa na misiba miwili mikubwa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Anakufa mkewe kipenzi chake Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Muda si muda anakufa ammi yake, baba yake mkubwa, mlezi wake, msimamizi wake Abu Talib. Misiba hii miwili haikumteteresha, haikumfanya ayumbe. Aliipokea na akamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna ambavyo Allah amemkadiria. Kwa hiyo subira ni jambo kubwa sana ambalo anatakiwa kuwa nalo mwanadamu, hasa anayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukitazama nukta yetu ya kwanza inayosema soma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili uzingatie subira yake sallallahu alaihi wasallam katika misukosuko, mitihani aliyoipitia, na ndani yake kuna kiigizo chema kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nukta yetu ya pili inasema unapoudhiwa katika nafsi yako na watu wako, basi si wewe peke yako kwenye njia hiyo. Mkumbuke Mtume wako sallallahu alaihi wasallam aliudhiwa na watu wake, alinyanyaswa na watu wake, na wakati mwingine watu wake wa karibu kama wakina Abu Lahabi walisimama na kuhusika katika kuendesha kero na maudhi hayo, lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusimama na kusema kuanzia leo wewe sio ndugu yangu tena. Aliuthamini udugu wake na maisha yakaendelea, akiendelea kuwa karibu naye na kumlingania kwa namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha. Kwa hiyo kama Muislamu tunawajibika kwa namna zote kubeba sifa hii ya subira ili kulinda misimamo ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuhakikisha tunasimama kidete katika kuufikisha ule ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa umma wote kwa ujumla. Kitu kingine katika mlango huu tunachokisoma, tunasoma zuhd ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zuhdi ambayo ni kiigizo cha tisa, kitu cha tisa katika kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kitu kinaitwa zuhd, zuhdi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na zuhdi kama wanavyoielezea wanachuoni, wal i'radu an shay, kukipa mgongo kitu, kutokipa thamani kitu, kutokuweka tumaini, kutokuweka tamaa katika kitu fulani. Na wakisema hivi wanachuoni wanakusudia kwamba kutokuweka akili, nguvu na tamaa ya maisha ya kidunia kiasi ambacho uwajibikaji wako katika maisha ya akhira ukawa duni. Ikawa nguvu yako yote, akili yako yote, tamaa yako yote ipo katika mafanikio ya kilimwengu. Sasa mtu zahid ni yule ambaye moyo wake kwa kiwango kikubwa umeathiriwa na tamaa ya akhira, kiasi ambacho dunia hii hakuipa thamani kwa namna ambavyo wengine wanaipa thamani. Sasa hii ni moja ya sifa kuu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam azhada an-nas fi dunya. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ndiyo kiongozi wa watu wenye zuhudi katika huu ulimwengu. Wa aqallahum raghbatan fiha, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kiongozi wa watu ambao hawakuweka tamaa katika huu ulimwengu. Mwanadamu anatakiwa aishi chini ya mwamvuli wa aya iliyopo katika Suratu Duha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema walal akhiratu khairun laka minal ula, maisha ya mwisho, maisha ya baada ya kufa ni maisha bora zaidi kwako kulikoni maisha ya mwanzo, maisha ya haya ya ulimwengu unaoishi. Ukibeba nadharia hii, hakuna kitakachokutia hofu ya kuelekea katika mafanikio hayo ya maisha ya baadaye. Kwa maana ukiisoma na kuizingatia aya hii, mafundisho yake yakajikita katika nafsi yako, ikitokea una milioni 1 katika mkono wako, ukaona kuna project au mradi wa Kiislamu unaohitajia 700,000, milioni 1 yako ile unasema 700,000 sio kitu, nayo milioni 1 utaitoa kwa ajili ya kutengeneza akhira yako, kwa sababu wewe lengo lako, tumaini lako ni akhira na wala sio huu ulimwengu. Ukiwa na nadharia hii ya kutokuipa kipaumbele dunia, inawezekana kabisa ukawa umetoka na bajeti ya shilingi 15,000 unaenda kununua shati, unaenda kununua kanzu, njiani ukakutana na mtu maskini akakwambia, watoto wangu leo hawajala na hali ngumu, ndugu yako, na shida ya hivi. Hautatazama kuvaa na kupendeza kwako. Mwenye zuhud atatazama akili yake yote, ataitazama kwamba tonge unayoingiza katika mdomo wa ndugu yako Muislamu, fahiya madaihu fi arshi rahman, inakuwa ni katika sifa mapambo yanayokaa katika arshi ya Allah siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonesha kwamba hii ndio tonge ile ulioiweka katika kinywa cha ndugu yako Muislamu kwenye siku ile. Haya yakiingia katika kichwa, hautoona umuhimu wa kupendeza kwako na shati jipya au kanzu mpya. Utaingiza mkono wako mfukoni, hautompa shilingi 1,000 wala 2,000. Utaingiza mkono wako mfukoni na kutoa kiasi chako chote ukampa ndugu yako kwa ajili ya kutatua matatizo yake. Hii ni zuhud. Na zuhud kiwango cha juu kabisa ni kufikia mtu katika kuyafadhilisha, kuboresha, kuona bora kumaliza matatizo ya ndugu yako Muislamu ili Allah akakulipe wewe siku ya Kiyama. Hii ni aina kubwa kabisa ya zuhud. Ndio maana unakuta katika historia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakitoa mabilioni ya fedha, wakitoa vitu vyao vyote nyumbani, wanaenda kuvikabidhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu waliishi katika nadharia hiyo inayosema wala al-akhiratu khairul laka min al-ula. Ndio maana katika nukta yetu ya kwanza katika mlango huu tunasema uwe moyo wako umeambatana na malipo aliyoyaandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya mwisho. Jihadhari moyo wako na maisha yako kujaa mapenzi ya dunia. Hili ni pointi ya kwanza. Lakini jambo la pili, jua kwamba dunia ni kisaidizi na wala sio lengo la msingi. Kwamba dunia ni hapa, sisi hatupo kwa ajili ya kuishi hapa duniani. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Hili ni shamba tu tumekuja kulima.
ili tuvune kule akhera. Kwa hiyo hapa sio makazi yetu, hamna sababu ya kuweka nguvu kubwa katika huu ulimwengu. Tutumie hii ni nyenzo au ni njia tu ya kutufikisha katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hadithi nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil, kuwa katika huu ulimwengu kana kwamba wewe ni mgeni au ni mpita njia tu. Mgeni anapoenda mahala popote, mgeni hawezi kwenda akanunua na vitanda, akanunua na mafriji, akanunua na huyu mgeni wewe, hiyo ni njia yani, kufanya hivyo ni kama mtu ambaye umeamua kuhamia. Sasa maana yake ni kuwa ufanye yale ya msingi tu yanayohitajika, lakini usiwekeze. Unajenga majumba ya matrilioni ya fedha, lakini itasikitisha sana ikawa hauna hata nyumba moja katika misikiti. Haujajenga msikiti, hujajenga madrasa, haujashiriki katika vituo vya mayatima. Muonekano wako unakuwa umekamilika, mavazi uliyovaa kuanzia kichwani mpaka kwenye sandals mpaka miguu yako, saa uliyoivaa, simu uliyobeba, vinabeba thamani ya milioni 3, milioni 2, milioni 1.5, lakini haujaweza kumchangia yatima hata shilingi 100,000, hata shilingi 50,000. Huku ni kutokuwa na sifa ya zuhudi ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tujipambe na sifa ya zuhudi. Tukiwa na sifa hii tutakuwa tumemwakilisha vyema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa kwetu ni rahisi kuwasaidia wengine, itakuwa ni rahisi kuisaidia jamii, itakuwa ni rahisi kwetu kusimamia fursa mbalimbali ambazo zitabeba ujumbe wa Uislamu na kuboresha mustawa wa Waislamu katika jamii. Tunasoma hivi sasa ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vyote hivi vinaingia katika kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni dira yetu katika kuelekea katika njia salama ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mwongozo salama utakaotufanya tuwe salama katika siku ambayo la yanfa'u malun wala banun, hamna mtu atanufaika kwa wingi wa mali aliyokuwa nayo ulimwenguni au wingi wa watoto aliyokuwa nao ulimwenguni au mamlaka na vyeo na umashuhuri aliyokuwa nao ulimwenguni. Sasa ili ufike salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza unahitajika kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia unahitajika kuwekeza nguvu nyingi katika utendaji wa ibada. Sasa kiongozi wa ibada ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maudhui tulizokuwa nazo hivi sasa zitajikita zaidi katika kuonesha mwenendo wa kiibada aliyokuwa akiishi nao Mtume sallallahu wasallama alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo katika maudhui hii tutajifunza namna ya kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika utendaji wa ibada. Vipi alifanya ibada ya swala? Swala ya fardhi aliswali vipi na swala ya sunna aliziswali vipi? Alizigawanya sunna katika vigao vingapi? Sunna za mchana alikuwa nazo ni zipi na sunna za usiku alizitenda katika namna ipi? Lakini pia tutajifunza ndani ya hii malzama alipokuwa akiwaswalisha watu, aliwaswalisha katika namna ipi? Sehemu ya kwanza katika maudhui hii inasema kithirisha swala na sujudu na udumu kufanya hivyo. Jipambe, jipumbaze na kuwasiliana na Allah subhanahu wa ta'ala katika njia ya swala. Kuwa mkarimu, mwenye kutoa kwa wingi, na kuwa mtu aliye karibu na Allah subhanahu wa ta'ala Kwa kufanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yanamridhisha. Sasa katika hii maudhui kuna mambo mengi tu ambayo yatazungumzwa katika maudhui hii, lakini kitu cha kwanza, kithirisha sala na kusujudu. Muislamu anatakiwa asali sana, na sala ndiyo kitu pekee cha kwanza kitakachomsaidia mwanadamu katika kusalimika na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukitazama katika sura Al-Mudaththir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema atakapowauliza watu wanaoingia motoni, waliokuwa katika foleni ya kuingia motoni, ma salakakum fi saqar, kitu gani kimewaingizeni katika moto? Qalu lam naku minal musallin, watasema sisi hatukuwa miongoni mwa wenye kutenda ibada ya swala. Hili ndio jambo la kwanza kabisa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kitamfanya mwanadamu aingie motoni ni kutokuswali. Hili ndio jambo la kwanza. Kwa hiyo ili uweze kuingia peponi unahitajika uwekeze nguvu kubwa katika utendaji wa ibada ya swala. Swala za fardhi, swala za sunna, sunna za mchana, sunna za usiku. Tukitazama katika historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maisha aliyokuwa akiishi na masahaba wake, tunakutana na mtu mmoja katika masahaba wa Mtume anayeitwa Rabia ibn Ka'b al-Aslami almashhur bi Abi Firas. Huyu sahaba anaitwa Rabia ibn Ka'b ambaye ametoka katika ukoo wa Banu Salama, ambaye anatambulika kwa jina la Abu Firas. Sahaba huyu alikuwa ni katika jumla ya masahaba maskini sana, ambaye alikuwa hana pa kulala, analala katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana chakula wala mavazi isipokuwa kutokana na misaada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiweka kuipeleka katika kituo cha kuhifadhi watu wenye hali ngumu, ambao katika lugha ya kihistoria wanaitwa Ahlu Suffa. Ahlu Suffa ni kituo ambacho Mtume alikiweka, alikijenga, akawakusanya watu wote wenye changamoto kubwa za kimaisha ambao hawana pakula wala pakulala. Kwa hiyo Mtume aliwatengea eneo lao katika msikiti, ikawa wao wanalala hapo. Sasa Rabia ibn Ka'b alikuwa ni mmoja katika watu hao. Huyu bwana akiwa amelala katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina, siku moja usiku ikamjia tu mawazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ikitokea na tatizo mchana, wapo watu wengi sana wa kumsaidia, watumishi wa kufanya kazi zake, wa kuwatuma. Lakini hawa watu wote usiku wanakuwa wanalala. Je, ikimtokea shida Mtume usiku, nani atakayeenda kumsaidia? Nani atakayemtuma? Ili wazo likamfanya Rabia ibn Ka'b al-Aslami aweke azimio kwamba kuanzia sasa itakuwa kila sehemu anayoenda kulala Mtume kama zamu yake, nitatandika kirago hapo nje, mimi nitalala, ili ikitokea dharura yoyote usiku, Mtume akifungua mlango anikute mimi nipo pale, ataniamsha, ataniambia nenda sehemu fulani kafanya kitu fulani, au nenda kamwite mtu fulani. Bas akawa anafuatilia ratiba ya Mtume. Leo yuko kwa Aisha, akienda kwa Aisha yeye anaenda nje, anatandika kilango chake, analala. Leo yuko kwa Ummu Salama, anafanya hivyo. Leo yuko kwa Sauda, anafanya hivyo. Mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamka usiku, anafungua mlango, anakutana na yule bwana. Akamuuliza, kitu gani kimekufanya ukae hapa, ulale hapa? Akamwambia, khidmataka ya Rasulullah, lengo langu ni kukutumikia. Ikitokea dharura yoyote, basi wewe jua nje yupo mtu anasubiri kutumwa na wewe. Ni hilo tu ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam Kwa kuwa ni mtu mkarimu, ni mtu mwema, ni mtu ambaye ukimfanyia wema moyo wake unabaki na deni la namna ya kukulipa wema wako. Alivyomuona Rabia amefanya hivi katika muda, kila anapotoka anakutana naye. Siku hiyo akaamua kumwambia Rabia, niambie unahitaji kitu gani nikufanyie? Yani sema shida yako yoyote, kisha mimi ninyanyue mikono kwa Mwenyezi Mungu nimwambie ya Rabbi, huyu ana shida hii, mtatulie. Kwa hiyo sema chochote unachokihitaji ili kitatuliwe. Hana mke huyu mtu maskini, hana nyumba ya kulala, hana kazi, hana biashara, hana kitu chochote. Katika mazingira ya namna hiyo, ingekuwa mtu mwenye tamaa ya kilimwengu, unataraji angesema nini? Angemwambia Rasulullah, yani kama ile wale wenye akili ya kibinadamu, angemwambia Mtume, hilo jambo mimi naomba uniombee kwa Mungu anitengenezee mgodi mmoja wa dhahabu, niwe na mgodi mmoja wa almasi. Lakini huyu sahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, naomba unipe siku tatu nifikiri kitu gani cha kukuomba, kwa sababu hii ni nafasi ya dhahabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa zile siku tatu, lakini zilipofika zile siku tatu, huyu bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi ninajua ninaye Mungu wangu na Mungu wangu anajua ninachokihitaji. Amenikadiria riziki na imani aliyoikadiria Mungu itanifika, na kwa kuwa yeye ndo aliyeniumba, iko alichonikadiria mwenyewe kashajua kinanitosha. Kwa hiyo mimi sihitaji chakula, sihitaji nyumba, sihitaji gari, sihitaji ngamia, sihitaji chochote. Mtume akamuuliza, unahitaji kitu gani? Akamwambia, mimi naomba mambo mawili tu. La kwanza, niombee kwa Mwenyezi Mungu anisamee madhambi yangu yote, wala asiniingize motoni. Jambo la pili, murafaqataka fil janna, naomba niwe pamoja na wewe kuingia peponi. Mambo mawili tu. Alla yu'adhabani Allahu fi nar, Mungu asiniadhibu kuniingiza motoni, na jambo la pili, uniombee Mungu aniingize peponi. Mawili tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba alitoa hiyo ofa, akamuuliza awa ghaira dhalika, una maombi mengine kinyume na hayo? Rabia akasema hapana, mimi hayo tu mawili. Mtume akasema kwa maombi yako hayo, fa'inni ala dhalika bikathrati sujud, maombi hayo ya kutoingizwa motoni, maombi ya kupelekwa peponi, mimi pia nayakubali kwa sharti nisaidie bikathrati sujud, wewe swali sana. Tunaelewana hapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataa kutoa ofa ya kuingia mtu peponi bila ya sala, pamoja na kwamba huyo mtu ni sahaba aliyekuwa karibu na Mtume, aliyeweka muda wake wote katika kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam mchana na usiku, lakini ofa ya kuingia peponi bila sala haipo. Mtume alimwambia fa'inni ala dhalika bikathrati sujud, nisaidie katika maombi yako hayo, kwamba hata nikimwomba Mungu, Mungu aone daftari lako limejaa swala nyingi na sijda nyingi, kwa hivi ndio utaweza kuingia peponi. Kwa hiyo hakuna namna yoyote itakayomfanya mtu aingie peponi kinyume na kuswali sana. Kwa hiyo tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuswali sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa maelekezo, unaposwali basi swali kama yeye alivyokuwa akiswali. Tazama hiyo nukta yetu ya tatu inasema, jifunze vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali. Sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama vile ambavyo mtaniona mimi nikiswali au mmeniona mimi nikiswali. Kwa hiyo utaratibu wa swala lazima tumtizame na kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisimama vipi katika swala? Alirukuu namna gani? Itidali ilikuwaje? Sijida ilikuwaje? Katika vihamo hivi alikuwa anasema nini katika rukuu? Anasema nini katika sujud? Anasema nini katika julus baina sajdatain? Vyote hivi tunawajibika kumuiga na kumfuata Mtume sallallahu wasallam alayhi katika Mwenendo mzima wa utekelezaji wa ibada ya swala. Katika nukta yetu ya nne inasema, unaposimama kuswali, simama kwa unyenyekevu na weka dunia mgongoni mwako. Fanya pupa kuwa na mawasiliano kamili na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na isome Qur'ani taratibu, na simama kwa vikomo vya aya ukizingatia kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya. Unapoenda kuswali, usiingie katika swala na biashara zako na madeni yako na kila kitu chako vya kidunia. Dunia yako yote iwache pembeni. Ingia katika swala ukiwa mutafarrigh lisala, umejifaraghisha, yani moyo wako wote umeuweka ndani ya swala. Hili jambo ni jambo la msingi sana ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilifanya katika utekelezaji wa ibada yake ya swala. Lakini pia kwenye kipengele cha tano inasema, unaposali peke yako refusha na unyenyekee sana. Mtu anaposali peke yake, swala ya mchana au swala ya usiku, unatakiwa uwe na utulivu wa kutosha. Mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo wako wote. Simama kwa kiwango kirefu, rukuu yako iwe ndefu, sujudu yako iwe ndefu, kwa sababu huu ni wakati ambao wewe unazungumza na Mola wako tu. Huna sababu ya kufanya haraka haraka kama ambavyo watu wengi wanafanya katika ibada zetu za sunna za peke yako. Mtu anaswali sunna usiku peke yake, dakika moja ameshamaliza rakaa mbili. Habibi, umenyanyuka usiku, wewe una haja ya kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jikurubishe kwake, ongea naye kwa utulivu. Huu ni wakati mzuri ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekunjua mikono yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshuka katika uwingu wa dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza, anawaita watu wenye shida, wenye maombi yao. Sasa kipindi hiki hutakiwi kuharakisha. Ndio maana ukisoma katika riwaya mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam utamkuta Hudhaifatul Yamani rahmatullah radhiyallahu ta'ala anhu anaeleza namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa. Anasema, sallaitu ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam dhata layla, siku moja niliswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku. Kamkuta Mtume anaswali usiku, yeye akaamua kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye swala hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusoma suratul Fatiha, faftataha bil Baqara, akaisoma, akaanza kusoma suratul Baqara, Alif Lam Mim. Suratul Baqara ni mkusanyiko wa takriban juzuu 3. Alipoanza kuisoma qira'atan mutarassila, usomaji wa kisomo cha taratibu, sio cha haraka haraka. Akasoma aya ya 10, ya 20, ya 30, ya 40, ya 50, utaratibu. Akifika katika aya tu adhab, istaadh, aya inayozungumzia adhabu, Mwenyezi Mtume anaomba Mungu amuhifadhi na adhabu hiyo. Akifika katika aya ya rehma, anamuomba Mwenyezi Mungu amjalie katika rehma hiyo. Taratibu, aya 60, ya 70, ya 80. Hudhaifa moyo wake ukaanza kutamani huyu bwana amalize. Akaanza kuingiza kwenye akili yake, la'allahu yarka'u inda al-mi'a, kwamba huenda huyu bwana atarukuu katika rakaya, katika aya ya 100, kwamba akifika aya ya 100 atarukuu. Lakini alipofika aya ya 100, Mtume sallallahu alaihi wasallam famadha, akaendelea na kisomo ya 110, 120, 130. Yule bwana akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea na kisomo, kichwani ikamjia akili ya pili, la'allahu yarkau biha, kwamba huenda akimaliza suratul Baqara yote juzuu 3 huenda ndo akaenda kurukuu. Mtume alipomaliza suratul Baqara, faftataha bin-nisa, akafungua suratul Nisa.
Akaisoma Suratu Nisa yote, faftataha bil Ali Imran, akaenda akafungua Surat Ali Imran, akaanza Surat Ali Imran qira'atan mutarassilatan, kidogo kidogo. Alipomaliza kuisoma Surat Ali Imran, of course ni kisimamo kikubwa sana hiki. Hiki ni kisimamo kirefu zaidi. Alipomaliza farakaa, Mtume akarukuu, fakana rukuuhu nahwan min qiyami, ile rukuu yake ilikuwa ndefu kama kisimamo chake iko alichokisoma takriban juzu 5 au juzu 6. Kisimamo kikawa ni kirefu kama rukuu ikawa ndefu kama alivyokuwa amesimama. Lakini hali hivyo hivyo ikawa alipoenda kwenye itidali, fakana qariban min ruku'i, itidali ikawa nayo ni ndefu, na aliposujudu sijida yake ilikuwa ni ndefu. Hii hali ilienda mpaka ikamfanya Hudhaifa al-Yamani atamani kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea na ibada yake mpaka zilipofika wakati wa kuzimaliza rakaa zake alizozipanga, naye Hudhaifa akamaliza. Kwa hiyo ukitazama utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaposwali peke yake, alikuwa akiswali swala ndefu, anakuwa na utulivu wa kutosha, anamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtengea muda mwingi sana kumlilia na kumwomba msamaha katika yale ambayo amekuwa akiyafanya. Na hili utalikuta katika vitabu vya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vinavyoeleza, kama hadithi ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha anayesema, kana sallallahu alaihi wasallam yaqumu min al-layli hatta tatawarramu qadamah, au kama qalat radhiyallahu ta'ala anha, kwamba Mtume alikuwa sallallahu alaihi wasallam akisimama usiku, anasimama mpaka miguu yake inavimba. Na katika riwaya nyingine, hatta tatafattara qadama, mpaka miguu yake inachanika kutokana na kuvimba sana, mpaka inapelekea ikachanika kutokana na kisimamo cha muda mrefu. Ndivyo hivyo tunatakiwa tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunyanyuke usiku, tumtengee Allah subhanahu wa ta'ala masaa 4, masaa 5, masaa 6 ya usiku, tukimlilia katika swala zetu na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie katika yale maombi tunayomuomba. Tupate mapumziko mafupi, na baada ya mapumziko tutaendelea na darasa yetu.